Yes bana, inakuwaje? Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, inakuwa imeweka safi kabisa. Hii hapa inaitwa Mkombozi Digital, Chimbo Mob tu, ambapo tunakuletea leo mastori exclusive interview kale kutoka kwa wasanii ambao wanafanya poa kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Bana, leo tumetembelewa na Tics, moja kati ya msanii ambaye anachipkia kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Ana goma lake ambalo linafanya mabalaa huko kupitia mitandao ya kijamii, na leo bwana amekuja kuzungumzia kuhusiana na video ambayo tayari ameshai upload kupitia mitandao ya kijamii. Yo, mastori ni mengi ambayo tunakwenda kupiga na Tics kwa sababu Mnyamwenga tupo naye hapa na ana mengi ya kufunguka, lakini kama unavyoona mshikaji ameamua kuja na crew yake nzima ambayo inasimamia kazi zake. Inakuwaje mwanangu?
Mambo ni good, mambo ni good.
Kama kawa bwana, mbona kama vibe lipo chini sana?
Fresh kabisa. Ya, amna, ndo kawaida, ndo tulivyo, ndo tulivyo.
Ndio tulivyo, tunapoa sana, au sio bwana?
Ya.
Okay, sawa, tuwasanue wenetu ambao sasa hivi wanatufuatilia kupitia Mkombozi Digital
Bana, mimi naitwa Tics, is TICKS baby from Kigamboni. Yeah.
from Kigamboni, au sio bana? So washikaji sasa hivi ambao wanatucheki hapa wanatamani kufahamu jamaa kuna jambo gani ambalo ametuletea saa hii kupitia Mkombozi Digital.
Ya bana, nimekuja hapa nije nitambulishe ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Sio Akishua, inaenda kwa jina la Tics Sio Akishua. Na ndo brand ambazo tunazo hapa.
Ya ndo brand ambayo tumeamua kuondoka nao mpaka kwenye ma t-shirt hapa.
Ya.
Ilikuwaje sio akishua? Kwa nini idea hii ngoma tukaipa jina hili hapa?
Kwanza si wenyewe sio akishua.
Mbona kama mnaonekana akishua hivi?
Sisi sio akishua. Ila ukisikiliza ile ngoma, kwa nini unatuona hivi tuna mionekano hii, ndio utajua maana ya ile neno sio akishua.
Sio akishua, au sio bana?
Yeah.
Okay bana, ni moja kati ya idea kali kabisa, idea ya utofauti, ubunifu ambao umezingatiwa hapa. So katika utengenezaji wa ngoma hii hapa, ubunifu, arrangement ya ngoma, ni nani ambaye alikuwa akisimamia mchongo?
Katika uandishi nimesimama mimi kama mimi, ila katika producer kasimama mwanangu mmoja anaitwa Emma ya Untouchable. Yeah.
Emma Untouchable, noma sana mshikaji. So ni ngoma kali, so washikaji wangependa kufahamu ni ngoma aina gani ambayo tunafanya miondoko ya aina gani, kwa sababu miondoko ipo mingi mwanangu. Kuna ambao wana shift kwenye singeli, kuna ambao wako katika bongo flavor, hip hop. Ni miondoko aina gani ambayo tunakwenda kuintroduce?
Bana, sisi tunaenda na trap. Tunaenda na trap bang. Tunapenda sana kuwarusha watu na muziki yetu ni vibe, na ndio maana sisi unatuona ni watu wa vibe sana. Yeah.
Lakini katika huu upande ambao umeuchagua mwanangu, mbona kama watu wapo wachache sana, raia wanazingatia upande ambao unaofanya?
Kwenye wachache ndo kuna kitu. Kitu kikiwa chepesi wengi sana watafanya. Ila kitu kikiwa kigumu kuna wale ambao unaona wanajituma ndo utawaona. Ila kama kuna watu wengi lazima uone watu wengi, huyu anaweza, huyu anaweza, yani kila mtu anaweza. Sisi tumechagua upande ambapo ukija huku uje una kitu, usije tu.
Unataka kutuambia katika huu upande ambao wengine wanaofanya kama bongo flavor, singeli, huku unaonekana kama ni mziki fulani hivi mwepesi.
Mziki hamnaga mziki mwepesi, ila wengi sana.
Kwa sababu huku ndo kuna watu wengi ujue, bongo flavor kuna watu kibao. Ukienda kwenye singeli kila day watu wanaachia ngoma, lakini kwenye trap huku wanaokuja kujaribu wanakuwa ni wachache.
Yeah. Mziki ni hisia, inategemea na hisia zako wewe zina feel vipi. Mimi hisia zangu zina feel ni warushe wana Wanyamwezi, kwa sababu mimi ni street, ni mtoto wa street, yani mimi ni mtaa na ubeba mtaa wangu.
Kigamboni mabegani.
Yeah.
Okay, sawa. So mimi ningependa kufahamu hii ngoma toka umeachia kupitia mitandao ya kijamii huko, mapokezi yapo vipi kwa raia ambao wanafuatilia mziki wako?
Ngoma ni kali na mapokezi ya wanangu ambao wananisupport na wana appreciate kitu ambacho mimi nafanya. Ila huwezi nielewa kama hujakisikiliza kitu, inabidi usikilize hapo YouTube ndipo utaelewa nini naongea hapa mbele yako.
Okay, inapatikana YouTube tu pekee ama kuna mitandao mingine ambayo tunaweka ngoma zetu?
Hiyo ipo all digital platform.
Ina Boomplay.
Platform yoyote utakayoingia utaikuta na utaiona. Sio Akishua, Tics.
Sasa huko katika mitandao mingine huko mapokezi ndio yanakuwa kipengele. Mapokezi kwa upande wako hapo vipi katika hii mitandao mingine?
Mitandao yote inaleta, yani zinaleta ishara nzuri kwangu, na ndio maana naendelea kuzipambania. Hamna platform ambayo mimi imenikataa, hapana. Platform zote muziki inaenda na inasikilizwa fresh.
Kwenye Boomplay huku washikaji wanasikiliza, wakienda kwenye Audiomack wanasikiliza.
Yeah.
So wanasema kwamba kule ni kipengele sana kupata wasikilizaji.
Inategemea na wewe muziki wako unaofanya vipi. Muziki wako unauwasilisha vipi mbele za watu, ila hamnaga muziki ambao watu hawaupokei. Inategemea na kitu ambacho wewe unafanya. Unajua kitu kizuri huwaga kinapendwa.
Okay, mwanangu, mimi ningependa kufahamu changamoto ambazo umekutana nazo kwa sababu ndo unaanza hapa. Kwa huu mwanzo ambao unaanza katika game, ni changamoto gani ambazo tayari umeona kabisa da upande ambao unaingia huku kipengele?
Changamoto kubwa ambayo mimi ninayo kwa sasa ni mtu ambaye anaweza kunishika mkono akasupport kile ambacho mimi nafanya kiwe kwa kubwa zaidi. Ukiachana na hii ya sasa hivi ninayoifanya hii, inabidi kuna mtu atokee atie nguvu kidogo, ya atoe brace zake kwamba tufanye hivi tufanye hivi tuondoke.
Atoe bless hapo, au sio bana?
Akitokea huyo, changamoto zangu zitakuwa zime.
Lakini kwa hizi story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wasanii kuachana na lebo zao kwa maneno, kutupiana lawama, huoni kama ndo kipengele ambacho kinawakuta nyinyi ambao mnahitaji msaada wao?
Hasa lebo zina siri nyingi, lebo zina siri nyingi. Hatuwezi jua wale wameishi maisha yapi. Unajua kuishi na mtu napo ni kazi, kwa sababu mtu ana mapungufu yake na una mapungufu yako. Inategemea mmekosana nje ya mziki, ila mkauingiza mziki, maana mziki ni biashara. Sasa ukianza kuleta maisha ya nje ukaweka katika mziki, unakuwa unazingua, na ndio maana unaona kuna watu wanazinguana, ni maisha ya nje wanayaleta katika mziki, ila mziki ni ule ule. Kama utaufanya mziki ukiwa ndani ya crew yako utaenda, ila ukisema ulete maisha kuleteana kwamba mtani nasikia hichi bro inakuwaje, utakuwa unazingua.
Huwezi kutoboa, au sio bwana?
Yeah.
Yo, harakati zako ambazo unazifanya kuhakikisha kwamba mziki wako unaenda mbali, ni harakati gani ambazo umepita ukaona kabisa hizi ni harakati za kuhakikisha kwamba unapeperusha bendera ya mziki wako?
Kama hichi nilichokifanya hapa, t-shirt, natoa t-shirt zangu ambazo zinaenda kwa jina Swakshua 66, na inabidi ni support hiki ili niendelee kwenda.
Sasa hii sio akishua inabaki kama logo hii ngoma yako ama ndo tunaondoka nayo? Hasa tukiyafanya promotion ya vitu vingine, sio akishua itakuwa inahusika.
Swakshua ni crew langu. Yaani licha ya ngoma bado Swakshua itazidi kusimama kama Swakshua 66, ndio maana nikaweka 66 pale.
66 si namba hiyo.
Yeah.
Mziki wa namba unakuaje na hii 66 ina maana gani? Kwa sababu hizi namba zinakuwepo na maana zake.
Yeah, namba yangu mimi sio kwamba na namba ya kusema kwamba nitangaze namba, hapana, ila kwa watafutaji wanaelewa 66 ni nini. Hii namba ni watafutaji, ndio maana nikaweka Swakshua. Tunajitafuta sisi kama sisi kuendelea kupanda juu walipo wao, ila hii 66 mpaka unaiona inakuja kupeperushwa ni ya watafutaji. Watu yeah.
Watafutaji, au sio bana? Hizi namba huwaga mnazipata wapi? Kwa sababu kuna 45, kuna 32, kuna 26 na wewe umekuja na 66. Hizi huwaga mnazipata wapi hizi namba?
Namba si kama vile unavyohesabu shule. Kwa hiyo unachagua namba yangu hii nikiondoka nayo.
Kwa hiyo ukiamka tu mwanangu, mimi namba yangu 11 fresh.
Yeah, sasa inategemea na hiyo 11 unaipambaniaje, watu waiamini.
Na hii misingi mnaipa nyinyi kwamba 66 lazima iwe utafutaji.
Msingi wako unasema vipi? Sababu mimi nishakwambia kwamba Swakshua sister, yani Swakshua inamaanisha kwamba sisi kwetu hakunaga magari, ila sisi ndo tunayatafuta hayo magari.
Natafuta magari nyinyi, au sio bana?
Yeah, yani tunatafuta ulaji sisi, sio baba. Na kuna wale ambao baba ndo katenga nini, hasa wale hauwezi ukaweka kwenye namba.
Sasa mbona kama katika muziki wenu mnakuja kuwatenga wale wakishua, sasa inakuwaje? Wale wakishua vipi wasisikilize muziki yenu ama?
Mimi sijamaanisha usisikilize, ila mimi hapa ni sio akishua, najiongelea mimi. Ukikubali kuungana na mimi, maana yake wewe naye sio akishua, unajitafuta kama mimi. Yani wewe ni mtafutaji. Kwa hiyo kama ni don unaweza ukavaa tu na ukasema najitafuta, sababu si unatafuta naye njia zako. Yeah, iko hivyo.
Sasa ndio imetokea wale wamekuwa akishua kwao, pesa zipo, magari yapo, maisha mazuri, so tuna limit sasa hapa bana, msisikilize muziki yetu kwa sababu sisi sio akishua ama vipi?
Hii brand haina limit. Yoyote yule anaweza akavaa.
Mwanangu, tumepiga sana story sana.
Yeah.
So washikaji, sasa tuwaonjeshe trap ambayo umeitambulisha saa hii hapa na inaendelea kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, na nimeambiwa kwamba una ngoma kali kibao na zinatarajiwa kutoka humo ndani, au sio bwana?
Yeah.
Tuonjeshe ili wenyewe tuweze kuappreciate kipaji.
Yeah, bana, kuna ngoma inaitwa Swakshua, ukiingia hapo utaikuta, ila mistari inaenda kama siku hizi tuko juu kwenye kusaka dreams come true, God bless kwa baraka mami za kidu mimi nijepata, sisi Swakshua jua kuwa ndo tapata, sisi Swakshua, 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 yeah.
Yes bwana, noma sana, sisi sio akishua wewe. So hii ni brand ambayo Mnyamwenga amekuja kuintroduce kupitia Mkombozi Digital.
I hope kwamba utaenjoy kwa sababu Mnyamwenga amepita na tunasema demo, au sio bana eh? Lakini kwa nini nyinyi wanamuziki wa trap ngeli inakuwa inahusika sana kwenye ngoma zenu?
Amna, sio kila mtu ambaye anaweza katumia. Unajua ili mziki uende sasa hivi English,
Kwa sababu ukimsikiliza Chin Bees kuna ngeli fulani hivi ambayo anapita nayo. Ukija kwa Faza Country kuna ngeli pia lazima utaona anagusagusa. Yo, so muziki huu unaonekana kama ama wasikilizaji wenu ni watu ambao wakishua ambao nyinyi mnawakataa.
amna, mziki ni mziki, ila ni swags ambalo kila mtu anajaribu kuweka kwamba aendelee kusikilizwa kwa ladha hii na ladha hii. Ladha yangu mimi ndio inaniruhusu nifanye hivyo, ila kuna mwingine anaweza akafanya trap pasipo hata kuweka English yote ndani na akafanya na ikawa poa. Yeah.
Okay, sawa mwanangu, tukiwa tunaelekea kumaliza kwa upande wako, kwa sababu wenetu pale watabless na maneno mawili matatu. Mimi ningependa kufahamu kutoka kwako, ni msanii gani wa trap ambaye unamsikiliza na unamuelewa kwa Tanzania?
Hayupo mmoja, kuna kama wawili, Country Boy, Moni Central Zone, hao ni wakali. Hao ni wakali na appreciate kile ambacho wanafanya.
Sasa katika wawili hapo atakiwa uondoke na mmoja mwanangu.
Na hapo mimi namkubali sana Country.
Country Boy, Faza Country.
Yeah.
Ni goma gani la country ambalo walitokea kulelewa since day one?
You. Kuna ngoma inaitwa You.
Noma sana ile goma.
Ah, ile noma, ile noma.
Eh bana fresh, hem tumpishe kwanza brother hapo nipige naye mbili tatu.